Mudanaha laga soo doortay Dhadhaab oo xafladii xarigga looga jaray sabkauntiga cusub ee Jaarajila ka hadlayay ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato arrimo badan oo muhiim u ah dadka deegaanka, sida xuduudka in la furo iyo dadka faraha qaxootiga gala in la siiyo sharciyadoodii.
Dowladda ayadana waxaan ka codsanaynaa kibaandhayaasha hadda waa diyaare inay dadkii loo keeno ay ka qayb qaataan electionkan hadda soo socda insha.
Waxaana arrinkaas isla goobta uga jawaabay isku-duwaha amniga gobolka Waqooyi Bari, Master Nikan Dhalana, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay in deegaanka cusub ee hadda laga hirgeliyey Jaarajila ay horaan ka jirta amni darra, haddana xaaladdu wanaagsan tahay, balse argagixisada falalkooda laga foojignaado. Wuxuuna shacabka ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyeen nabadgelyada, isagoona carabka ku adkeeyey qofkii garab siiya argagixisada in uu la mid yahay, islamarkaana ay si lamid ah kooxaha amniga lidda ku ay ula dhaqmayaan.
Hii sub county mpya imeanzishwa kwa sababu ya insecurity ambayo ilikuwa nyingi hapa miaka ama miezi iliyopita. Kwa sasa tunakubaliana security imekuwa mzuri, lakini maneno ya terrorism hatuwezi kujua. Niliwaambia asanteni sana wananchi, niliambia askari wangu asanteni sana, kazi ni mzuri. Saa hizi hawa majamaa wamekuwa wengi hapa kwetu, tunajua hata mahali wengine wamejificha. It is just a matter of time kabla hatuja catch up na wao. Lakini ile ningependa kuuliza raia na wananchi wa hii sub county ya Fafi na Fafi East, kwa sababu ndio wanasemekana wako especially wa karibu na Kamuthe, mtusaidie iwezekanavyo. Vijana wangu, askari wangu wako tayari, ni mtuambie tu wameonekana mahali fulani, kesho yake ama the next minute tutakuwa hapo. Ujumbe tuko nao, nimewaambia, lakini wajua wanasonga songa, wakisonga wakipitia kwako, tuambie. Mwenye anasaidia Al-Shabaab, mwenye anaficha Al-Shabaab, mwenye analisha Al-Shabaab, kwangu mimi na kwa security team yangu, hata yeye ni Al-Shabaab. Na dawa ya Al-Shabaab, me as far as I'm concerned, ni moja: ukikutana na yeye maliza, sababu ukikosa kumaliza atakumaliza. Na hiyo ndio ujumbe niko nao. Kama wazee mko na watoto wako huko, mjue wameingia upande mbaya wa security. Tukipatana na yeye hakuna kupembelezana.
Isku-duwaha arrimaha gobolka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale ka hadlay burcad dhowaan ka dillaacday qaybo ka mid ah deegaanka Dhadhaab, wuxuuna fariin cad u diray burcadda jidka gasha, isagoona wacad ku maray inay baabi'in doonaan.
Neno ya militia, wakati area ya Dadaab, mheshimiwa mahali mheshimiwa anatoka Madahia, kulikuwa hakuna maneno ya militia. Tumemaliza Al-Shabaab, sasa wanaanza kuleta maneno ya militia, na hiyo militia ni wizi tu, usiseme ni mambo si ya ukabila, ni waizi tu. Mimi nachukua ni waizi. Hata nao na wewe ukijua mtoto wako hapo au ako hapo, yeye hakuna tofauti yake na Al-Shabaab. Kama umeingia militia, tukikutana na wewe tutadili na wewe ipasavyo. Juzi mnajua tulikutana na wengine, hata mkubwa ya hiyo militia juzi tulimpata. Kama iko wenzake hapa ama iko watu wanamjua, mwambie tunajua aliumia na tunamfuata na tutamaliza. Atembee, tunasikia alikimbia akacross the other side, atembee arudi, akirudi tuko na yeye. Niko na askari wamejitayarisha kabisa na wako tayari kupambana na hii watu.
Isku-duwaha ammaanka Waqooyi Bari ayaa sheegay in alaabta sharci darrada dalka la soo geliya aysan xiriir la lahayn xuduudka xiran, wuxuuna sheegay in caafimaad ahaan aysan wanaagsanayn agabka mararka qaar laga keeno wadamada kale, sida cunooyinku ay ka dhashaan xanuuno ay ka mid yihiin kansarka. Dowladuna arrimahaasi ka taxadaraysa, xuduudka xiranna aysan Libooyo keliya ka xirnayn oo qeybaha kala duwan ee xuduudka wadanka uu la leeyahay Soomaaliya ay gebi ahaanba xiran tahay, isagoona furitaanka xuduudka sheegay inay ku xiran tahay isfahanka labada wadan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Cali Juqur,